Hey yo, it's your boy Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show ya kipindi chako pendwa cha burudani ya tukiwa tunapatikana dunia nzima, unaweza kutuona au kutufuatilia duniani kote. Ya so The Infotainment Show ipo kwa hewa, na leo hii tukiwa tumepata baraka kutoka kwa Marioo akiwa na Harmonize, wamekutana kwenye kibao kipya kinachokwenda kwa jina la Away. Ya Marioo na Harmonize, hiki kinakuwa ni kibao chao cha pili kukutana. Kibao chao cha kwanza kilikuwa Naogopa. Ya so hapo wamekutana tena mara ya pili, na kama unavyojua hawa wawili ni mafundi katika suala zima la uandishi. Ya unapomzungumzia Marioo kwenye uandishi hana mpinzani, yani kwa maana halipingiki kwamba yeye ni mwandishi, lakini vile vile unapokuja kwa Harmonize kwenye uandishi nako hana mpinzani, kwa maana inajulikana kwamba hapingiki kwenye uandishi. So mafahali wawili hao wamekutana kwenye Away. I'm so excited kutaka kuipa sikio hii ngoma kuona nini kilichoimbwa na nini kilichoandikwa. Yeah. So almost kama siku 3 zilizopita hivi walifanya teaser kila mmoja katika kurasa yake binafsi, lakini vile vile katika kurasa za peji zao, I mean kurasa za lebo zao, kwa maana ya Marioo kupitia Bad Nation na Harmonize kupitia Konde Music Worldwide. Kila mmoja alitiz picha ambayo inamuonyesha Marioo akiwa na Harmonize kama wanacheza chess, ya mchezo wa chess ule, ambao unafanana na draft kwa au nini, sorry, nini wanaita bao. So baada ya wakati ile picha sasa ilivyo nini, wakaonyesha kwamba tarehe 12 wanaachia jambo lao. So ile picha ilikuwa na mfanano na picha ambayo ilipigwa na Cristiano Ronaldo na Lionel Messi katika fainali za kombe la dunia nchini Qatar kule Arabuni. Ya so mmoja kama kasukuma kete, mwingine anafikiria ila akicheza hapa nicheze vipi, kitu kama hicho. So kiukweli nina hamu kutaka kujua. So jambo la msingi hakikisha una subscribe na kuturn on notification. Vile vile comment yako ni muhimu sana. So isikilize nyimbo, tuisikilize nyimbo kwa pamoja, then niachie maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment kwamba bwana wewe umeisikiaje, umemuonaje Marioo humu ndani, umemuonaje Harmonize Konde Boy? Yeah, so enjoy the show.
Yo, yo. Konde boy call me number one. Baddest I E. Ooh, ooh, yeah. Dakika 1440 hunitoki bu. Masaa 24 huondoki tu kwenye moyo wangu, jenga sawa, maana kila unapodunda unataja jina lako kwenye moyo wangu ishi sawa, kila napotaka sema naiona sura yako. You're my angel, oh la la la. You're my everything, you're my everything, yeah. You're my sweetie, ta-ra-ra-ra. Mimi nataka niwe na wewe milele.
E bwana, sio mchezo, sio mchezo. Yaani hapa nilikuwa nasonya peke yangu tu eh? Yaani kama kwenye mpira wenyewe wanasema unakaanga chipsi. Sio mchezo. Marioo huyo kaanza kwenye verse ya kwanza, Marioo anakwambia dakika 1440 hunitoki buu. Mimi nawaza kwa nini dakika 1440? Yaani kwa nini 1440? Ya kwa Marioo pekee ndo anajibu. So Marioo anaendelea kukwambia kwamba masaa 24 huondoki tu kwenye moyo wangu, jenga sawa, maana kila unapodunda puu nataja jina lako kwenye moyo wangu, ishi sawa, kila napotaka sema su naiona sura yako. So mchezo, so mchezo ya na ili mimi nilitegemea katika hii ngoma kwamba Marioo always ni bad kwenye limbadi kwenye uandishi, anadhihirisha humu, yani ushairi wake umetukuka. Just imagine kwamba wewe ndo msichana unaimbiwa hii nyimbo eh? Masaa 24 ikagoma kuondoka kabisa katika moyo wake. Hatari, dakika 1440. Hizi dakika 1440 Naona nikigawa kwa 60 hapa, I mean kwa 24 napata 60. Sasa sijajua kama ni miezi miwili au vipi, lakini Marioo kiukweli yeye ndo anajua hili, au kama una chochote basi changia kwenye maoni, mimi nitapitia hapo. Yeah. So Marioo anakuambia you are my angel, you are my everything, you are my sweetie, mimi nataka niwe nawe milele. Umeona bwana? Yaani Marioo kagoma kabisa, ni anasema kuwa naye milele sio kumwacha hivi hivi. Ya huyo Marioo kwenye verse ya kwanza anadondoka na maneno mazito kama hayo. Just imagine, just imagine. Eh? Sio mchezo.
Don't you go away. Sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Don't you go away. Mimi nataka niwe na wewe milele. Eh. I know, I know, I know.
Umesikia mambo hayo? Hiyo sasa ilotoka hapo, hiyo ndo chorus. Ya, na chorus kaipiga Marioo mwenyewe. Marioo anakwambia don't you go away. Don't you go away, sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Yaani kwamba mpenzi usiondoke ukaenda mbali. Mimi sioni wa kuziba pengo lako. Yaani wewe ukiondoka utaacha mwanya. Maana ukiacha pengo, pengo linazibika. Mbona mambo mazito? Au nimechomekea tu, au nimechomekea. Yaani kwa maana chorus nyepesi, lakini kwamba imebeba uzito mkubwa. Hiyo ndo maana kwamba sioni wa kuziba. Anakuambia kwamba sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Yaani maana yake huyo hatoacha pengo. Hatoacha pengo, ataacha mwanya. Maana pengo naona wengi tunaziba mapengo yetu. Yeah, lakini vile vile Marioo anakuambia kwamba don't you go away, mimi nataka niwe na wewe milele. Hatari kweli kweli. Na hii anairudia kutoka kwenye verse ya kwanza mstari wa mwisho vile vile naona Marioo alisema kwamba mimi nataka niwe na wewe milele. Kwa hiyo anazidi kusisitiza kwamba wewe, mimi mpango wangu na wewe ni milele. Yaani kuondoka, kuniacha, ni kuache kwamba haipo, kwamba sisi kufa kuzikana. So mchezo, maneno mazito kutoka kwa Marioo. So naona Harmonize wakati chorus hii inamalizika, nikawa namsikia najiandaa kuingia katika verse ya pili. So I'm so excited kutaka kujua humu Konde Boy katembeaje. Eh? Kama tunavyomjua Konde Boy ni mtu mbadi kwenye uandishi. Hilo halina ubishi. So nina hamu ya kutaka kujua kwamba Harmonize anasemaje humu ndani. Tumpe sikio Harmonize.
Uzuri uzuri wako na wapa chefu wenye chuki na hila, basi kama rahisi kuwa na shepu wakajaribu Mloganzila, eti na kesha na kuombea ndo kisha najiombea, 'cause I see this love in there and I promise to never share my baby boo, asa mbona unishahamu.
Huyo ndo Harmonize, huyo ndo Harmonize kutoka Konde Music Worldwide. Ya, anaitwa Tembo mara Bakhresa sana, majina mengi bwana, sio mchezo. Harmonize bwana amenikosha, amenikosha sana. Harmonize anaanza na kwambia uzuri wako unawapa chefu wenye chuki na hila. Unajua hila wewe? Hila hatari, hila hatari. Yani hila utasema lile gubu la mawifi au zile fujo za mama wajawazito zote zikasome kwa hila. Yani kwa maana uzuri wa binti ambayo Harmonize anamzungumzia unawapa watu chefu na hila. Chefu ni kichefuchefu bwana, yuko hapo neno ambalo mara nyingi sana natumika sana Uswahilini, utasikia chefu ya. Lakini vile vile Harmonize anakuambia kama basi kama rahisi kuwa na shepu wakajaribu Mloganzila. Harmonize bwana, yani kwamba nyinyi hii shepu si mnaiona shepu yake, basi kama mnaona hii rahisi, nendeni mkajaribu Mloganzila ya. Na kama tunavyojua sasa hivi Mloganzila walitangaza kwamba wanatengeneza shape ya wale watu wa dada zetu ambao walikuwa wanasafiri kwenda umbali mrefu mpaka Uturuki. Sasa huduma zile zinapatikana hapa hapa Tanzania ndani ya Mloganzila. So Harmonize anakuambia kwamba kama rahisi kuwa na shepu wakajaribu Mloganzila, eti na kesha na kuombea ndo kisha najiombea. Bwana, hii ni kwa sijaelewa sasa, nimeielewa kwamba Harmonize yeye kwanza, yani akiwa kwenye maombi, aidha kama akiwa kwenye sala au akiwa anaelekea kulala naomba, anaanza kumuombea bebi wake. Wewe ushawahi kupendwa namna hiyo? Yani kwamba just imagine kwamba kabla ya kuanza kujiombea yeye anakuombea, anamwombea mpenzi wake, alafu ndo anajiombea yeye. Maneno mazito sana. Anasema cause I see this love in the air. So mchezo Yani Harmonize naye ya mapenzi anayaona kwenye hewa, yani ya mapenzi na manake love in the air, manake mapenzi ya popote, kama tunavyojua kwamba air, hewa ipo kila sehemu. So Harmonize anatanabahisha au anafananisha mapenzi yake kwa mpenzi wake ni kama mapenzi ndani ya hewa. Yeah. Hajamaliza hapo Harmonize. Yani kama ulizani Harmonize amemaliza, Harmonize anakwambia and I promise to never share. Anamwahidi kwamba hatokuja kushare. Yani kwamba hii hatari. Yani kwamba akashaekania au kashakula kiapo kwamba hatokuja kushare penzi lake na mtu mwingine yoyote. Kwa maana atamheshimisha mpenzi wake. Anakwambia my baby boo, asa mbona uniishiwi hamu? Lakini hiyo uniishii hamu mimi nimeisema, yeye kainung'unukia. Umeona bwana? Yaani humu Harmonize humu kalalamika kwamba my baby boo, mbona hauniishii hamu? Yaani kwamba anampa vitu mpaka mwenyewe anasema ina maana hizi ladha haziishi tu.
'Cause I see this love in there, and I promise to never share. My baby boo, asa mbona unishi hamu kutwa kucha na kuongelea wewe na kuongelea, and I swear baby sio tu damu, hata figo ntakutolea wewe na kutolea. Mwenzako huko nyuma nshazunguka, sitaki kumbuka machungu yale, si mapenzi vitungu, ila baby wewe ulinifuta machungu, siku ukienda utaniua mende kwa bonge la rungu.
Huyu ndo Harmonize anajiita Bakhresa. Ya, huyu ndo Bakhresa, unaweza vile vile ukamwita Tembo. Ya, e bwana Harmonize baada ya kustaajabishwa na penzi ambalo haliishiwi hamu, kwa maana haishiwi hamu kwa mpenzi wake, anakwambia kutwa kucha anamuongelea. Just imagine kwamba Harmonize ile maana akikaa na rafiki zake na watu wake wa karibu muda wote anamuongelea mpenzi wake. Anakwambia and I swear baby, sio tu damu, hata figo nitakutolea. Bwana Mungu ajalie, Mungu ajalie wapenzi wangu watazamaji nyinyi wote au sisi sote kwa pamoja tupende au tupendwe. Mungu ajalie kwamba tupendwe na watu wa namna hii, watu wa kaliba hii, yaani kwamba sio damu, hata figo atamtolea. Mapenzi yalioje! Oh my God. Anakwambia mwenzako huko nyuma nishazunguka, sitaki hata kukumbuka machungu. Yaani inavyoonekana kabla ya kukutana na mpenzi wake huyu, Harmonize alizunguka sana, kwa maana hakuwa anapata kile anachokitegemea au anachokistahili. Lakini sasa kwa sasa kwa kuwa amejipata, hataki kukumbuka machungu. Anasema yale sio mapenzi, ni vitunguu. Vitunguu kwani vikoje jamani? Au kwa kuwa vinatoa machozi? Inawezekana itakuwa hivi. Hapa inawezekana ikawa Harmonize ametumia lugha ya picha hapa. Sababu kwa nini vitunguu, kwa nini sio nyanya? Hii itakuwa kwa kuwa vitunguu ukivimenya kizembe, yani kama huvijui, unamenya huku umesogeza karibu na uso, wewe utalia tu. Kwa hiyo Harmonize anasema yale sio mapenzi, yale ni vitunguu. Umeona? Ile anakuambia ila baby wewe ulinifuta machungu. So machungu ambayo aliyapata kutoka kwa mpenzi wake aliyopita, bibi wake mpya bwana kaja kayafuta. Siku ukienda utaniua, eh? Utaniua mende kwa bonge la lungu. Harmonize bwana, tutamuua mende kwa bonge la lungu. Yaani kwamba mende hata kwa ndaro anamuua, lakini kwamba siku akienda basi atakuwa ametumia silaha kubwa misili ya lungu kumuua mpenzi wake, kwa maana kumuua Harmonize. So Harmonize anafunga katika verse ya pili namna hiyo, na inavyoonekana bado ngoma inaendelea.
Don't you go away. Don't go, don't go. Sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Don't you go away. Mimi nataka niwe na wewe milele. Don't you go away. Sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Don't you go away. Mimi nataka niwe na wewe milele. Eh, oh, yeah. Oh, yeah.
E bwana, umesikia maneno hayo? Umesikia maneno? So baada ya verse ya pili inakuja chorus ambayo inamaliziwa mwishoni ya na chorus ambayo ameifanya Marioo, lakini Harmonize kwa mbali kama anapiga backup fulani hivi. So hii chorus nzuri kabisa, don't you go away, sioni kama nitapata zaidi ya wewe. Don't you go away, mi nataka niwe na wewe milele. Maneno mazito kwelikweli, yaani inavyoonekana kalamu wakati inaandika uandishi huu, sijui ilikuwa katika mithili gani. Umeona bwana, so ngoma yetu nzuri ya Away inaishia hapo, na kiukweli mimi binafsi hawajani disappoint kabisa, kwa sababu nilichotegemea kwamba nitakutana na uandishi mzuri na ndio nilichokikuta, tena imezidi, nafikiri imezidi. So Away nafikiri kwa sasa inaingia miongoni mwa ngoma zangu ambazo za mwaka huu collaboration bora. So tutakuja kufunga mwisho wa mwaka kwamba ipi ipi ilikuwa kali, lakini mpaka sasa kwenye kinyang'anyiro Away ya kwake Marioo na Harmonize inaingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Sasa sijui wewe mpenzi mtazamaji una maoni gani? Utaniambia hapo chini, niambia hapo chini, kuwa huru, achia maoni yako. Yeah, so mwingine vile vile niambie jina lako, kwa maana wewe ni nani na unaisikiliza The Infotainment Show kutokea eneo gani duniani. Kwa maana Afrika, Marekani, Ulaya, Asia, Amerika Kusini, kote huko. Niambie wewe ni nani na unaisikiliza The Infotainment Show kutokea wapi. So nafikiri ngoma nilikuwa naangalia hapa verse ya Marioo, nikaisikiliza chorus kali, nikaisikiliza verse ya Harmonize, nikawa nafikiria kwa sababu lazima niondoke na kitu, siwezi nikaondoka hivi hivi. Niondoke na kipi? Bwana, nimeshirikisha halmashauri ya ubongo, nimeamua mimi naondoka na verse ya kwanza, naondoka na chorus na naondoka na verse ya pili. Hivi vyote mimi naondoka navyo, vyote naondoka navyo hivi. Hivi vyote naenda kumwimbia baby. Alafu tuone itakuwaje. So The Infotainment Show kwa leo haina la ziada. Ulikuwa nami Bin Faidha ya kutoka hapa hapa Kuchie Burudani. So till next time, ciao.